Kuna maneno yanatembea huko duniani, nikusaidie tu na wewe utawasaidia wengine. Maneno yanatembea huko duniani, watu wanaizungumzia vita ya Palestina na Wayahudi. Wengine wanasema Wayahudi wako sawa sawa, wengine wa Palestina wako sawa sawa, wengine na wengine wanawakandia Wayahudi. Wakati maisha ya Myahudi yako wazi katika Biblia. Biblia inaeleza wazi vita ya Palestina, mwanzo na mwisho wake. Na kama tulikuwa tuiamini Biblia ilichosema miaka ya karne ya pengine karne ya 7 au karne ya 18, leo tuna kila sababu ya kuamini Biblia, kwa sababu kila unabii ambao Biblia ilizungumza juu ya Israeli umeandikwa. Hakuna mahala tangu Israeli Mungu ameitengeneza kwa nchi toka wakati wa Musa haijawahi kutawala nchi yoyote, lakini yenyewe imewahi kutawaliwa na Wamidian na Waashuru. Mtu wa mwisho kuitawala Palestina alikuwa Mwingereza baada ya vita kuu ya pili ya dunia kuipiga Ottoman. Na Ottoman ilitawala Palestina miaka 400. Na Ottoman ni dola ya Kiislamu ilitawala. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia ndio Mwingereza akaishinda Ottoman na wengine wote washirika wa Hitler. Ndio nchi ile ikawa mikononi mwa, ile ardhi ikawa mikononi mwa Waingereza. Sasa kwa nini Myahudi aje kutawala dunia? Mungu akusema, Mungu alisema toka wakati wa Musa, kumbukumbu ya Torati, Torati yao inasema Israeli, ukiwa unakosa ushike sheria zangu, nitakuwa na kufanya kuwa koloni la wengine, utakuwa unatawaliwa na wengine, nitakurudisha mikononi mwa mataifa. Miongoni mwa hukumu ambazo Mungu aliwapa Wayahudi, aliwapa town, vita, hukumu mbili, magonjwa yasiyoponyeka na mikononi mwa adui. Kwa walipomkosea kwa mara ya kwanza, kosa kubwa, wakawa chini ya Wamidian, ndio wakaja kina Samson, kina Gideon. Wakitubu, Mungu anatuma muamuzi. Akamtuma Gideon, anamtuma Samson na kadhalika na kadhalika. Mara ya mwisho Mungu alikasirika, akaamua kuivunja nchi yote. Sio mambo ya mzee upako au ya Biblia, historia ya dunia ya kawaida tu, kwamba dola ya kwanza kubwa duniani ilikuwa Babeli. Babeli leo inaitwa Kuwait na Iraq. Wale ndio walivunja Yerusalemu mzima na Wayahudi wote wakachukuliwa utumwani. Ndio kina Mordekai, ndio kina Esther wakaenda Shushani ngomeni, ndio kina Daniel. Na unabii wa Yeremia ulisema mtakao utumwani miaka 70. Baada ya miaka 70 wakaanza kurudi katika nchi yao kama hivyo wanavyorudi hivi hivi. Wakaanza kurudi. Wakati ule walirudi chini ya mkono wa Zerubabel na Nehemia. Warudi katika nchi yao. Baada ya pale wakaanza kuwa taifa. Wanaanza kuwa taifa, kaja Alexander Myunani. Dunia ikawa chini ya Alexander. Alexander akashindwa dhidi ya Warumi, dunia ikawa chini ya Warumi. Wakati anatoa nchi iko chini ya Warumi, Kaisari mkubwa, Kaisar Julius. Julius alikuwa ndio mmoja wa makaisari wakubwa na ndiye aliyeanza kuandika tarehe. Kwa hiyo Israeli ikawa chini ya Warumi, ikawa ni koloni la Warumi. Ndio uongozi anampeleka Pilato, anamwakilisha Kaisari Jerusalem. Wao wanabaki na utawala wa kimila tu, lakini hawana dola, hawana jeshi. Ndio mtawala wa kimila anakuwa Herode. Halo. Sasa nyewe kama mnaombaomba afa mna akili, mnakaa mnapiga amani. Mwe mna akili kwamba Biblia ndio maana kama mtakuwa wastaarabu. Toka mnaombaomba tu mnaomba manabii wa uongo wanaopelekesha pelekesha huko. Mungu very smart, huwezi kumgusa ukiwa mbumbumbu. Halo. Kwa hiyo anakuja Yesu, ndio utawala wa kimila uko pale, wamenyang'anywa nguvu ya jeshi. Majeshi yanayoshika dunia sasa ni ya Warumi. Ndio inashika dunia nzima, Misri mpaka mataifa makubwa ya Wagiriki. Muungano wa Rumi. Baada ya pale wanakwenda Ndio Yesu anazaliwa. Ndio maana Yesu akasema Kaisari mpeni Kaisari. Hata miongoni mwa hoja za watu kumfitinisha Yesu wanasema anampinga Kaisari. Warumi, Italy, leo mnaita kule Roma kule kwa Italiano. Makao makuu ya Rumi ilikuwa wa Italiano. Wanampinga Kaisari, hataki kodi, anasema ni mfalme mwingine. Katika maisha yake Yesu anatabiri. Anasema Yerusalemu, ukujua majira ya kujiliwa kwako. Tazama Yerusalemu utazingirwa na majeshi. Utabomolewa Yerusalemu. Maana ukujua kupaswa amani. Yesu anatabiri Yerusalemu. Lakini anatabiri juu ya hekalu la Sulemani kwamba hakuna jiwe itakosaliwa juu ya jiwe. Miaka 70 mkuu wa majeshi wa Kirumi anaitwa Tito. Baada ya unabii wa Yesu kutoa miaka 70 Yesu amepaa miaka 70 Tito anaivunja Yerusalemu. Na safari hii hawaachi mabaki ya hekalu. Tito anavunja hekalu lote ya Yerusalemu, lote, na alikujengwa tena mpaka leo. Muda mchache baada ya Tito, Warumi wanapoteza nguvu yao ya dola, Rumi inajifia yenyewe, ndio wanakuja hawa wanasema dola Ottoman. Ndio inachukua ile nchi. Na Wayahudi sasa wanatawanywa tena, kwa maana Mungu anaahidi mkikosa mnatawanywa. Walitawanywa tangu pale katika nchi yao, hawakurudi tena kama nchi, hawakurudi tena kama nchi. Wakabaki Waisraeli wachache hapo Palestina. Lakini huko walikokwenda wakabaki kuwa Wayahudi tu. Hawakubadilika kama vile ambavyo wamekwenda wa Afrika, Marekani, wanakuwa Marekani, yani wenyewe wakabaki Wayahudi tu. Baada ya vita kuu ya pili dunia, ndio Wayahudi wanaisaidia Uingereza kumshinda Mjerumani na washirika wake. Anaamua Mwingereza kuwapa zawadi Wayahudi. Sasa zawadi pekee utakayotupa ni kutusaidia kurudi katika nchi yetu. Wanaanza kuunda chama chao cha Wanazayuni. Zayuni wanatoa neno Zayuni toka ndani ya Sayuni, mlima wa Mungu. Lakini tayari kule wa Palestina na wenzao wameshapakaa katika nchi ile. Wanaingia kama kununua ardhi, maana asili moja kubwa ya Wayahudi ni matajiri. Mifumo yote ya mabenki duniani yote wanakamata Mayahudi. Sababu wanakili wale, wanakili, sema akili. Wana akili. Wana akili. Na mimi nakwambia mtu wa Mungu, Mungu akupe akili. Mifumo yote ya dunia wanashika wao, ya fedha, mabenki ya riba yote duniani ni Wayahudi. Lakini teknolojia yote ya dunia hii kubwa hii yote inashikwa na Wayahudi. Unaposikia Marekani anaitetea, anawatetea Wayahudi, sio anawatetea kwa sababu sio wana maarifa au sio wana mafuta, anawataka wale jamaa, maana ndio moyo wa dunia. Huwezi kuongoza Amerika kama hutaapa kujali maslahi ya Tel Aviv. Taulizwa baada ya Tel Aviv, je, maslahi ya Israeli utayalinda? Ukisema naam, ndio unapewa kura za Wayahudi, za nchi ile. Watu hawajui. Hata wale mataifa makubwa kama China, Urusi wanajaribu kuunda satellite, lakini inashindikana, zinaanguka mpaka leo dunia nzima. Mwenye satellite ni Mwamerika tu ambaye ni mshirika wa Myahudi. Wanaobuni tiba za dunia wakubwa, wanaobuni tiba za dunia miongoni mwao ni Wayahudi. Miaka 70 iliyopita waliingia pale wakiwa maskini wa kutupwa. Leo ndio taifa lenye uchumi imara pale Mashariki ya Kati. Ndio matajiri pale. Wana wanajeshi imara kuliko nchi zote pale. Imara. Sasa na Myahudi yeye hazungumzii ardhi ambayo sio ya kwake. Ardhi yote anayosema ni ya kwake iliyo ndani ya Torati. Ardhi ambayo hakupewa na Torati haendi. Ndio maana haendi Lebanon, haendi Syria, haendi Misri, haendi Jordan, haendi kote huko. Yeye anang'ang'ana Jerusalem, Bethlehem, mji wa Daudi. Anang'ang'ana pale pale kwenye mipaka kwa. Sasa hii vita ina udini ndani kidogo na kidogo ina hiyo. Sasa nyinyi Wakristo ni kina nani? Mkristo, vita ya Israeli na Waarabu haikuhusu hata ndururu.
Kwanza, miongoni mwa watu ambao wanatetea ardhi ile wapo Wakristo ambao ni Wapalestina. Wapalestina wachache wako Wakristo wanatetea ardhi ile. Myahudi kule anapiga, sio tu anapiga misikiti, anapiga mpaka makanisa ya wale. Kwa sababu yeye Myahudi haamini habari ya Yesu mpaka leo. Ndio maana ole wako ukiamini uongo. Uongo una nguvu. Uongo ukipikwa. Mpaka leo Wayahudi wanaamini Yesu aliibiwa. Mpaka leo Wayahudi wanaamini Yesu hakusulubiwa, aliibiwa. Mpaka leo. Ule uongo ambao ulipewa watu zile hela wakasema mkasemeni sio amefuka, semeni ameibiwa. Mpaka leo Wayahudi wanaamini Yesu aliibiwa, hakufa, aliibiwa. Halo. Na mwaka jana wametunga sheria rasmi kwamba mtu yoyote atakayemtaja Yesu hapa Yerusalemu au Tel Aviv unakwenda jela miaka 3, miaka 2 jela. Ni kosa kumtaja Yesu kwa Wayahudi. Kama kuna kitu ambacho Wayahudi hawataki kusikia ni Yesu. Wako Wayahudi wachache tu kama kina Paulo na wengine wengi ambao walimwamini Yesu, lakini 90% hawamtaki Yesu hata kusikia. Ila sisi Wakristo tunawaheshimu kwa maana tunajua hawa wokovu ulianzia kwao. Wao walipokataa wokovu wao, kataa yao, Paulo mtume anasema kitabu cha Luka, cha Wafilipi na Warumi, kukataa kwao, kumkataa kwao Yesu ndio sababu ya mimi Antony Lusekelo kuitwa mwana wa Ibrahim. Na Myahudi hata muamini Yesu mpaka kiama. Ndio maana leo hakuna jambo la kijinga kama kuweka bendera ya Yesu nyumbani kwako. Ni ujinga. Wewe kama una bendera ya Israeli nyumbani kwako akatoe. Haina maana yoyote. Israeli ambayo Biblia inasema sio hii. Ni ile ambayo haijaasi, ile ya Musa, ile bendera ina. Wale washenzi kweli kweli, magesi yasemi washenzi hawa sasa hivi. Usiweke bendera yao, wao usidanganye sijui nini, Wayahudi tuwaombee tuwabariki, sio hawa. Hao wameshaasi, ila wewe usiwahukumu. Maana wao kuasi kwao ni mpango wa Mungu. Kuasi kwao hawa ni mpango wa Mungu, umeandikwa. Kwa hiyo ukitaka kujipatanisha na Israeli, wewe jipatanisha na mzee upako. Mimi ndio Israeli sasa. Yaani Waisraeli ni wale wa Kristo walioamini Yesu. Maana Uisraeli ulihamishwa kwao ukaenda kwa mataifa. Kwao ile yale mafuta, ule upako wa Ibrahim ulihama kwao, Biblia inasema ukaenda kwa mataifa. Sasa kwa sababu mmejiona nyinyi hamstahili ufalme wa Mungu, tazameni tuwageukia mataifa sasa. Sasa huwezi kupokea wokovu, msaada wangu mpaka umemkiri Yesu. Kwa Wayahudi hawa maandiko yanasema, kwa maana hili hekalu ambalo wanagombea pale, ile ardhi ambayo pale wanasema kuna msikiti, ni ardhi ya Palestina. Myahudi atavunja pale, utanikumbuka. Kama ambavyo watu hawakuamini kwamba Myahudi ata Yerusalemu itatambuliwa rasmi kama mji wao mkuu. Dunia ikafoka kwamba haiwezekani. Marekani anasema hakuna makao makuu kuanzia leo ya Myahudi ni Jerusalem. Mwanaume aseme dunia nzima imekaa kimya mpaka leo. Makao makuu leo baadhi ya mataifa kama 9 yanaitambua Jerusalem kama makao makuu ya nchi ile, sio Tel Aviv. Balozi kama 3-5. I am educated, my friend. Hallelujah. Sasa wewe ukisikia mzee wako anaomba, sio mimi kama nyinyi huko mnasengenyana hapa hapa mara mwelewani. Mimi niko smart mambo ya Mungu, sijakurupuka. Ndio maana nimekuwa strong kwa miaka 40. Unakuja upepo, vuruvumbi, vita, matakataka yote na shinda asubuhi mapema. Sababu pia sio tu nimemfuata Mungu mkumbo, nimechuja na Mungu akanisaidia kuchuja, kupima.
Kwamba sitaki nijue tena wewe Yesu Yesu. Mimi sio mpumbavu. Huko kwa ndio, mimi sio mjinga, nataka kujua haya mambo kweli. Nikikaa shuleni ni kweli haya mambo ni sawa. Nikaona yo yo yo. Yo yo yo. Hapo Jerusalem, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia ishara zote za kuja kwa Yesu mara ya pili zimetimia. Bado moja tu, ujenzi wa hekalu la Sulemani. Wanajenga hekalu, litajengwa kwa mara ya tatu. Mara ya kwanza alijenga Sulemani, mara ya pili alijenga Nehemia na Ezra, mara ya tatu atajenga Wayahudi wa sasa ili kurudisha ibada za baba zao. Lakini wakati Myahudi anajenga hekalu lile, mapema sana ibada zao zitaanza kama zamani. Ndio maana mzozo wa Palestina hautakoma. Ila sasa huko baada ya Yesu kurudi, Wayahudi bado watakuwa wamwamini Yesu, watahamishia matumaini yao kwa nguvu ya uchumi. Maana hii Rumi itakuja baadaye, itarudi tena. Kuna mtu anaitwa Antikristo atakayerudisha uchumi wa dunia akisaidiana na benki ya dunia. Lakini huyu bwana atakataa kumwamini Mungu wa Wayahudi, Mungu wa Torati, Mungu wa Ibrahim. Tunasema Yesu, mtakapoona chukizo la uharibifu likiwa patakatifu, jueni yuko malangoni mwana wa Adamu. Huyu bwana ataanza, itafika mahali pabaya ili kumkufuru Mungu wa Torati. Atapeleka manguruwe kwenye hekalu na ataanza kuwatesa sana Wayahudi, maana Wayahudi watakataa kuacha mila zao za Torati. Yeye maana atadai kuabudiwa kupitia ile namba 66. Kwa hiyo Wayahudi hawa watamkana, wakimkana ataanza kuwatesa na kuwaua. Ndipo watarudisha mawazo yao kwa Mnazareti, kwamba yule ambaye baba zetu walimsulubisha ndiye alikuwa mwokozi wetu wa dunia. Kwa hiyo dunia itaamua nchi ile apewe Mpalestina, lakini mataifa machache, Amerika na washirika wake watakataa. Kwa hiyo ndio vita vitaumana, vinaitwa Al-Makedonia. Kwa akiba yote ya manyuklia na matomiki bomu yatazinduliwa. Habari mbaya ni kwamba Wachina na Warusi na mataifa kama Korea Kusini watafanikiwa kumshinda Muamerika na Mwingereza. Ikibaki kitambo kidogo tu wa nchi ile waikabidhi kwa Palestina. Ndipo maandiko yanasema atakuja Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, akiwa amepanda farasi mweupe. Sasa lugha inasema farasi mweupe. Atakapokuwa akitokea Yesu, ndipo Mayahudi hawa waliomkana baba zao na kumsulubisha, ndio anasema kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa. Na anasema katika Ufunuo, ndipo watamuona waliyemsulubisha. Sema watamuona waliyemchoma mkuki, watamuona, alafu wote watakiri. Na ukikiri sasa, moja kwa moja unakwenda pale kitabu cha Warumi, unahesabiwa haki. Ukiamini unapata wokovu. Kwa wanasema Wayahudi hawa walioasi na sisi Wayahudi wa kiroho tutafungamanishwa pamoja kuwa Israeli, wana wa Abraham. Ndio unasikia itakuja miaka 1000 ya utawala wa Yesu duniani. Atatawala kutokea Jerusalem kwa miaka 1000, na dunia nzima itaamuliwa. Dunia nzima watu wataamuliwa kwenda kufanya ibada ya Jerusalem, kumwabudu Yesu, mfalme wa falme, Bwana wa bwana. Na maandiko yanasema mtu yoyote ambaye atakataa kwenda kufanya ibada Jerusalem, mvua itanyesha katika nchi yao. Kwa hiyo Yesu atatawala miaka 1000. Na katika utawala huo wa miaka 1000 ndio anasema malaika mkuu Gabriel, Mikael, malaika mkuu Mikael atamkamata joka wa zamani au danganya ulimwengu, atamfunga kuzimu kwa miaka 1000 ili asiudanganye tena ulimwengu. Sasa Kama unasomaga kule kwamba siku moja ni kama miaka 1000, hiyo miaka 1000 ya utawala wa Yesu duniani itapita tu kama siku moja. Kwa maana Biblia inasema ndipo simba atakaa na mwana swara. Ile nature ya Eden itarudi. Kutakuwa kuna uhasama duniani, wala chuki, wala fitina, wala dini. Dunia itakuwa ni amani. Ndio nabii wale malaika ataitwa mfalme wa amani. Ndio utatimia nyakati hizo. Kwa hiyo wewe wanaweka si bendera za Israeli ndani kwao, hawajui Biblia. Ile bendera bure kabisa, haina chochote. Wala usiwatetee Wayahudi kwa sababu ndio yako mengi, hatuwezi kuongea yote hapa. Lakini ndio mwanzo maana ya vita ya Myahudi na yote kwa yote. Mwarabu na Myahudi hawajawahi kupatana. Hata kabla hakuna Uislamu, hakuna Ukristo. Wale jamaa waligombanaga tangu. Wewe mdengereko mwenzangu, tuchukue jembe tukalime zetu. Kama tunakaa kule wapi kule kwenye kuvua samaki, Mkerewe mwenzangu tunakaa ziwa nini lile? Ziwa Tanga, ziwa Rukwa. Lile lingine. Victoria, wewe Mkerewe mwenzangu, twende kwenye ziwa letu la Victoria tukavue sangara. Haya mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Lakini kitu ambacho nashukuru Mungu, ninaamini Yesu akija kutawala dunia ile miaka 1000, miongoni mwa mashemasi wake wa karibu, nitakuwa chifu, nitakuwa jirani bwana.